بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
Zima nyuma kwenda.
والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى.
Kisha nafikiri kwenye
Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, mlango unaotaja akhlaq za watu wa Qur'an. Nikifikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: فما حذره مولاه حذره، وما خوفه من عقابه خافه، وما رغبه فيه مولاه رغب فيه ورجاه. فمن كانت هذه صفته أو ما قارب هذه الصفة فقد تلاه حق تلاوته ورعاه حق رعايته. Katika sifa ya aliyebeba Qur'ani kwa haki ni kutahadhari na kile ambacho Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtahadharisha nacho, na kuiogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amemkhofisha nayo, na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhimiza kukipenda akakipenda, na kutarajia mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye sifa zake zitakuwa ni hizi ambazo zimetajwa huko nyuma, au qaraba hadhihi sifa, au kwa uchache akakaribia sifa kama hizi. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: المسدد والمقارب كل منهما متجه للهدف الصحيح. المسدد yule anayepata yale malengo katika shabaha. Kwa mfano, mtu akapiga akapata pale ambapo atakikana apate, huyo aitwa musaddid. Na muqarib ni yule anayejaribu kupata, hata kama hakupata pale pale, angalau amepiga karibu, ndio muqarib. Ili eleweke maana musaddid na muqarib. Kullu minhuma muttajihun lilhadaf as-sahih, wote hawa wawili waelekea katika malengo sahihi. Wa kullu minhuma ala khair, na kila mmoja katika hawa wawili yuko katika khairi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, saddidu wa qaribu wa abshiru. Mtume sallama amelihimiza hili na kuliamrisha saddidu. Na sadad ni kule mtu kupata usawa, Waqaribu ni mtu kukaribia katika ule usawa. والفرق بينهما أن المسدد هو من يصيب الهدف، والمقارب من حرص على إصابة الهدف لكنه لم يصب عين الهدف ولكنه كان قريبا منه، كما nilivyoeleza. Hii ndio tofauti ya musaddid na almuqarib. Musaddid ni yule ambaye amepata haswa pale anapopa palenga, na muqarib ni yule aliyekaribisha karibu na pale anapopalenga. Kwa katika watu kuna wale ambao wapata haswa yale ambayo watakikana wayafanye, na kuna wengine wajaribu, pamoja na kuwa kuna upungufu kiasi fulani, lakini angalau amejaribu. Na wote hawa wawili wako katika kheri. Kuna yule ambaye habari hanayo kabisa, huyu ndiye ana hatari. Aliye na hatari ni yule ambaye hata kujaribu hakujaribu. Fakullu min almusaddidi walmuqaribi lahu albishara wa abshiru, saddidu wa qaribu wa abshiru. Wote hawa wawili Mtume sallama amewapa bishara, wa huma ala khairin adhim, na wote hawa wako katika khairi kubwa sana. Wala shakka anna almusaddida a'la sha'nan wa arfa' maqaman, hakuna shaka kwa yule musaddid anayepata ule usawa, huyu jambo lake liko juu zaidi, cheo chake ni kikubwa zaidi. Walakin man ja'ala alhadafa wara'a dhahrihi wa akhadha yarmi ila aljihati alukhra fa aina huwa min tahqiq almaqsad walghayati almarjuwa. Lakini yule ambaye ameweka kile anachokilenga nyuma ya maungo yake, akawa atupa na kulenga sehemu mbalimbali ambazo sio zile alizoelekezwa, huyu yuko wapi? Ni mbali alioje kutokamana na kuhakiki malengo na kile anachotarajiwa kukifanya. Kwa mtu aseme kuwa mimi sikupata lakini nilikuwa najaribu, na kuna mwingine habari hana kabisa, hata ajali, huyu yuko mbali na kuyapata yale malengo. Wa anayetaka usawa ni imma abakie katika mstari wa sawa sadad, ikiwa hilo limemshinda basi yuqarib, angalau amejaribu. Sasa sijafika daraja ile lakini najaribu, salam, naelekea, lakini sijawahi kufika, basi lakini najaribu. Mwingine hata huko kujaribu pia hafanyi. Sasa huyu yuko mbali kabisa na malengo. Na ndio hapa akasema faman kanat hadhihi sifatuhu wa huwa almusaddid au ma qaraba hadhihi sifa, na huu ndio wa pili almuqarib, saddidu wa qaribu, faqad talahu haqqa tilawatihi, huyu ndio ameisoma Qur'an haki ya kuisoma, sababu ameifuata. Waraahu haqqa riayatihi. Wa hadha fihi anna tilawata alquran haqqa tilawa laysat bimujarrad iqamati hurufi alquran. Na hapa tupata faida kule kuisoma Qur'an, haki ya kuisoma Qur'an si kusimamisha herufi peke yake, bal bilfahmi wal amali bikitabillahi tabaraka wa taala, bali kwa kufahamu na kutendea kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, si kusoma tu. Waweza kuwa masha Allah katika kisomo hakuna mfano, kama vile walivyokuwa Khawarij. Khawarij Mtume sallama katika sifa alizotaja zao, yaqrauna alquran yuqimuna, yani alquran iqamata as-sahm, Namna wanavyoisoma Qur'ani waisoma vizuri kabisa, lakini hilo liliwafaa chochote? La. Mtume salama hilo halikumzuia yeye kuwaita kilabu ahli nar, ni mbwa watu wa motoni. Kinyume na ilivyo leo. Leo kama utamzungumza mzushi fulani kwa mfano na jahal aliyokuwa nayo katika dini ya Allah, pengine labda alichonacho ni kuwa amehifadhi Qur'an, utampata mwingine asemeni subhanallah, mtu jahil na anahifadhi Qur'an. Nani aliyekuambia kuwa alihifadhi Qur'an hawezi kuwa jahil? Hawa khawarij. Mtume sallallahu alayhi wasallam sufahaul ahlam, watu wapumbavu wa akili. Mtume sallallahu alayhi wasallam na wamehifadhi Qur'an, waswali. Wallahi lau kama mtu leo atakuwa na sifa ya khawarij, sifa zile Mtume sallallahu alizozitaja, kisha akazungumzwa na mtu wa sunna na watu wakatahadharishwa, atageukiwa mtu wa sunna aambiwe, angalia anavyoswali, angalia anavolia yule, angalia yule anavyoisoma Qur'an, kisha mwamzungumza vibaya. Angalia wewe sifa za khawarij alizozungumza Mtume sallam, utakuta kuwa mandhari ya mtu haijalishi ikiwa yuko katika bid'a. Usione kuwa mtu fulani katika watu wa bid'a eti ana khushu' katika mazungumzo yake, pengine hujiwa na kilio akizungumza katika mazungumzo yake, pengine akisoma Qur'an aisoma vizuri sana, aswali qiyamul layl, afunga somo ya Nabii Allah Daud. Haya yote haya walikuwa nayo khawarij. Yahqiru ahadukum salatahu ila salatihi wa siyamahu ila siyamihi wa qira'atahu ila qira'atihi. Mtu atadharau. Hawa wanaoambiwa haya maneno ni masahaba. Masahaba walivyokuwa na ibada, Mtume sala amwambia atadharau mmoja wenu swala yake akiona namna khawarij wanavyoswali. Atadharau mmoja wenu somo yake ya sunna akiona namna khawarij wanavyofunga. Atadharau mmoja wao kisomo cha Qur'ani chake akitizama namna khawarij wanavyosoma Qur'an. Abdurrahman ibn Muljam aliyemua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda, alikuwa ni qari'ul Qur'an, bali wakati wa Umar al-Khattab alimtuma Misri kwenda kufundisha Qur'an kabla ya kuwa khariji. Kisha huyu aja kula hasara kubwa ya kumuua khalifa wa nne katika makhalifa au katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasara hii ala mtu ambaye ni qari'ul Qur'an. Kwa si masala ya kuwa wewe wajua kuisoma Qur'an, masala kuwa waifuata. Hapa ndio panapoangaliwa. Kwa haijalishi wewe waweza kuwa waisoma Qur'ani vizuri kabisa, jizushi kubwa wewe, na hili halitawazuia watu wa haki kutahadharisha watu na wewe eti tu kwa sababu wajua kuisoma Qur'an peke yake na huifuati. La, hilo halina uzito katika sheria ikiwa huifuati Qur'an, bali huenda ikawa ndiyo sababu ya wewe kuingia ndani ya moto, waliyadhu billah. Walqur'anu hujjatun laka au alayk. Kwa kusoma Qur'an haitoshelezi mtu kusimamisha herufi peke yake, ajua ahkam tajwid, ajua kutoa herufi mahala pake, lakini ukiangalia amali yake haifanani na Qur'an anayosoma, hilo halijatosha, lazima uitende kazi. Qala faqad talahu haqqa tilawatihi wa ra'ahu haqqa ri'ayatihi wa kana lahu alqur'anu shahidan wa shafi'an wa anisan wa hirzan. Huyu ndiye atakayefaidika na Qur'an, sababu Qur'an itakuwa ni shahidi juu yake, itamuombea shafaa, itampa uns wakati wa upweke wake, na itakuwa ni kizuizi kinachomzuia yeye kutokamana na shari na adhabu ya Allah. Waman kana hadha wasfuhu nafa'a nafsahu, na yule ambaye sifa hizi nzuri atakuwa nazo atajinufaisha nafsi yake, wanafaa ahlahu, na atawanufaisha jamaa zake, waada ala walidayhi wa ala waladihi kullu khairin fi dunya wal akhirah, Na itawarudilia wazazi wake na watoto wake kila kheri hapa duniani na kesho akhira. Kisha akatoa dalili ya hayo aliyozungumza. Qala rahimahullah: حدثنا أبو بكر عبد الله بن سليمان السجستاني قال حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يحيى بن أيوب عن زبان بن فايد عن سهل بن معاذ الجهني عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة، ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت فيه، فما ظنكم بالذي عمل بهذا؟ خرجه أبو داود وضعفه الألباني. حديث من قرأ القرآن وعمل بما فيه، فيه أن أهل القرآن الذين هم أهل الله تبارك وتعالى وخاصته هم من جمعوا بين العلم والعمل. Hapa kuna faida tupata kuwa watu wa Qur'an ambao ni watu wa Allah, tena wale ambao ni khasa special watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale waliokusanya vitu viwili, al-ilm wal-amal, ilmu na amal. فإن العمل بهدايات القرآن هو المقصود من إنزال القرآن. Kutendea kazi miongozo iliyoko ndani ya Qur'an na hidaya iliyoko katika Qur'an ndiyo malengo ya kuteremshwa Qur'an. Qur'an imeteremshwa ifanyiwe kazi, si somo peke yake. لأن القرآن إنما أنزل ليؤتمر بما فيه من أوامر. Qur'an imeteremshwa ili watu wayatekeleze maamrisho yaliyomo ndani yake. Wayuntaha amma fihi min nawahin, na watu wakomeke kutokamana na yale yaliyomo ndani yake katika makatazo. Wayusaddaqu ma fihi min akhbar, kadhalika zisadikishwe habari zilizomo ndani yake. Fala yaliqu bi ahli al-islam an yakuna hadhuhum minhu mujarrad قراءة حروفه وآياته بدون فهم وتدبر وعمل وتطبيق. Hailingani na Waislamu kuwa sehemu yao kubwa katika Qur'ani ni kuisoma zile herufi zake na aya zake bila ya kuzifahamu wala kuzingatia wala kuzitendea kazi na kuzitabikisha katika maisha yao. Hailingani na Muislamu. Fadlan an sahibi al-Qur'an. Muislamu wa kawaida hatakikani awe hivyo. Wacha yule aliyehifadhi kitabu cha Allah. Man qaraa al-Qur'ana wa amila bima fihi, mwenye kuisoma Qur'an na akatendea kazi yaliyomo ndani yake, ulbisa walidahu tajan yawm al-qiyama, wazazi wake wawili watavikwa taji siku ya kiyama. Taj ni kofia ya mfalme ile, unajua crown waita, sio itwa hivyo. Haya, wataka kuvaa taji, basi kazi. Watavikwa taji siku ya kiyama. Limadha? Liannahuma kana sababan fi dhalika, kwa sababu hao wazazi wawili ndio wamekuwa sababu ya yule mtoto wao kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, min haythu at-tawjih wat-targhib والتشجيع للعناية بكتاب الله تبارك وتعالى, kwa kuzingatia katika kule kumwelekeza yule mtoto, kumpa raghba, kumshajiisha katika kujishughulisha na kitabu cha Allah. Fafaza liqaa hadha al-ihsan an yulbisahuma waladuhuma tajan yawm al-qiyama, wakafaulu kwa mkabala wa wema huu walioufanya kuvishwa na mtoto wao Taji siku ya Kiyama. Taji hilo lina sifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja, sema ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت فيه. وهذه صفة ذلك التاج. Taji hilo sifa yake ni kuwa lang'aa, ile nuru yake. Ni hadithi pamoja na kuwa ni dhaifu, iko iliyothubutu ambayo yazungumzia suala hili kama tutakavyoona mbele insha Allah. Ile taji au lile taji watakalolivaa au watakalovikwa katika vichwa vyao, mwanga wake, nuru yake ni kama mwangaza au ni bora zaidi kuliko mwangaza wa jua ndani ya nyumba ya mmoja wenu, lau kama lingelikuwa ndani. Hebu fikiria kwa mfano, hili jua naliona jua namna linavyong'ara na kung'arisha ulimwengu mzima, lau kama lile jua litatiwa chumbani hivi, kutang'ara namna gani pale mahali? Likatiwa ndani ya nyumba hivi, ile nyumba itang'ara kiasi gani? Lile lile jua likaikwa ndani ya nyumba. Sasa lile taji lang'aa zaidi kuliko mfano huu. Fama dhannukum billadhi amila bihadha, yani ma dhannukum bijazai alwaladi nafsihi, mwadhania vipi jazaa ya yule mtoto mwenyewe, atalipwa nini mbele ya Allah? Fa idha kana yulbasu walidahu hadha at-taj al-azim, ikiwa wazazi wake watavishwa taji hili adhimu, fama yakunu lahu min athawabi walkaramati walbahai wan-nur, na huyu mtoto atakuwa na utukufu wa kiasi gani, malipo makubwa yaliyoje atakayopewa na Allah, nuru iliyoje atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka anna ma yakunu lahu a'zamu min dhalika, bila shaka kile atakacholipwa yeye kitakuwa ni kikubwa zaidi kuliko hiyo. Wa min a'zami ma yustafadu min hadha alhadith, miongoni mwa faida kubwa tunazopata katika hadithi hii, anna 'ala alwalidaini hathu abnaihim ala hifdhi alqur'ani wal 'amal bihi, ni juu ya wazazi wawili kuhimiza watoto wao kuihifadhi Qur'an tena na kuitendea kazi. La mujarrad hifdh alhuruf was-suwar, si kuhifadhi herufi na zile sura peke yake, la. وهذا مما يغفل عنه كثير من الآباء والأمهات, wengi katika wazazi hughafilika na hili la pili, si kuhifadhi na kuitendea kazi. Fahifdhu alqur'ani wasila wal'amalu bihi ghaya, kuihifadhi Qur'ani ni njia, lakini kuitendea kazi ndiyo malengo. Malengo ni kuitendea kazi. Kwa aihifadhi Qur'ani ili aitendee kazi Qur'ani. Kwa hivyo ni changamoto hii kwa mzazi anayetaka ajiri kubwa kama hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, muhifadhishe mtoto wako kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ajr adhim jiddan, ni ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi leo wengi juhudi yao kubwa wameielekeza zaidi katika kile ambacho pengine hukiona wao kitamnufaisha mtoto wao katika dunia yake, wakasahau akhira yake. Na mara nyingi wanaofanya hivi hula hasara katika dunia na pia wakamharibia yule mtoto katika njia yake ya kuelekea akhira. Bimaana ikiwa mtoto hatamtambua Mola wake na kuifahamu hii dini, basi wallahi ile hasara aliyokula ni kubwa, hata akiwa amefaulu katika jambo la dunia yake. Mwanangu, wewe nataka uwe mtu fulani, akawa kweli, kwa mfano akawa rubani wa ndege, ndio daktari, amekuwa wakili, amekuwa kwa mfano mfanyibiashara mkubwa, amesomea mambo. Lakini wamuonaje huyo ikiwa hamfahamu Mola wake?
Kuna faida gani katika hilo kubwa itakayopatikana? Utakuta kuwa pengine ikawa hiyo dunia yake ni sababu ya yeye kula hasara kesho akhira. Lakini lau kama ungelimfunza dini yake na hilo pia akawa analo, bimaana akawa daktari lakini amtambua Mola wake, utakuta kuwa huyu atafaidika katika jambo lake la kidunia, na kule kuitambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kumfaidisha yeye katika akhira yake. Lakini sio wengi katika wazazi ambao hili walizingatia, bali kwa wao si chochote dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma si chochote. Na hili ukitaka kulijua, waulize walimu wa madaris, watakwambia. Waulize walimu wa madaris, watakwambia hivi namna wazazi wanavyozembea katika suala la kuwafundisha watoto wao dini yao. Na hili ni kosa kubwa, tatizo kubwa sana ambalo liko. Ikiwa hujaona hasara yake leo, utakuja kukumbuka. Hakuna aliyemfundisha mtoto wake dini akajuta, lakini tushawaona wengi waliowafundisha watoto wao dunia wakajuta. Na hili nikilisema haimaanishi kuwa watu wasome dunia, la, soma, lakini si kwa hisabu ya kudharau dini yako. Mzazi akimfundisha mtoto wake madrasa kwa mfano, akasoma akasoma mpaka akamaliza, buta halielewi, mpaka amaliza haelewi lolote, mzito, apata rasib ama makubuli, amekubaliwa, ende mbele. Waita good lakini nkukubaliwa tu. So makubuli maana yake ni good. Makubuli nkubaliwa. Anaenda kaangalia kwenye kamusi kama utaona ni good. Makubuli nkubaliwa tu, wewe uende mbele. Kubaliwa, haya, mfeli bora. Unajua mfeli bora yule. Iwenda. Amekwenda feli bora, feli bora mpaka amaliza madrasa. Wallahi yule baba hawezi kuuma kidole akasema mmepoteza pesa zangu miaka yote kisha wewe waje kuwa mfeli bora. Atasema mmejaribu kumsomesha dini yake, ajiri yangu nitaipata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile bidii ndio ifanya kwa ajili ya Allah, sikosi chochote mbele ya Allah. Upande wa pili sasa, amefika darasa la 8, katolewa madrasa, amesoma mpaka faslul khamis, katafutiwa walimu wa tuition sasa, someshwa darasa la 8 bwana, kasoma kasomeshwa, mzazi akatoa pesa nyingi sana, akasoma we, result zikija ameanguka. Baba akasema haidhuru, nitamtafutia skuli hata kwa kuongana. Akatafutiwa sekondari akapata, kaingizwa skuli nzuri mashallah, fee kwa tamu pengine shilingi 60,000, 70,000, wengine laki, alipa. Mzazi ajipinda kwa kadri ya vile anavyoweza, hata kwa kukopa alipa. Na madrasa shilingi 500 hailipi, mpaka mwalimu ule, walimu wa madrasa taabani, wala hajali, shilingi 500 tu. Nitakuletea, leta ujanja ujanja kwa mwalimu wa madrasa, ujanja mwingi kwa mwalimu wa madrasa, lakini mwalimu kule skuli peleka laki laki. Bwana bwana, nina shida kweli kweli, mwanangu atafukuzwa skuli, naomba unisaidie na deni nitalipa. Na iwafanya endewe mpaka akafika form 4, kisha akapata Daudi punguza D minus, kafeli. Ama akala E yake, every day eat eggs, kila siku anakula mayai tu, kenda piga mizinga tu, hakuna chochote anachokifanya shule, kila siku ula mayai tu, kapata E. Yule mzazi atashika kichwa namna hii, sadala, mapeni yote ndio yapoteza, kisha hii ndio waja kuniletea mwanangu. Tushawaona wengi wakijuta na hilo, lakini hatujamuona hata mmoja akijuta kwa kumsomesha mtoto wake dini. Sasa fanya hivi, hatukukwambia kuwa ni haramu kusoma shule, tutategemea kusomeshwa nini, lakini Mbona uidharau dini yako umsomeshe mtoto wako? Chukulia kwa mfano amefaulu, afaulu mpaka afike chuo kikuu, afaulu. Hivyo wadhania mtoto ambaye hamtambui Mola wake atamheshimu mzazi wake baada ya Allah kumfungulia katika dunia? La wallah. Bali huyo ndiye wale ambao baadaye akishakuwa na familia yake, ameoa, mzazi wake sasa aja ataka kuchuma matunda ya kile alichokipanda, sababu alimsomesha yeye. Mtoto ameoa na watoto, amwambia baba yake, sasa nina maisha yangu mimi, nina mke, nina watoto bwana, shida zako aje kuniletea mimi, mimi pia nina yangu bwana, nikikufungulia yangu utayaweza baba? Mwambia babake hivyo. Ah, mwanangu, kule kukusomesha kote kule pia hapa wajuta sasa. Usifikirie hata akipita hujuti, utajuta zote mbili, akifeli utajuta na akipita utajuta ikiwa haijui dini yake. Hii siri chukua baba, chukua hii siri. Na haya maneno ninayoyazungumza, kama wewe huyaamini, endelea kumlea mtoto wako namna hii, wallahi utayaona haya maneno ninayozungumza. Tushawaona wangapi ambao washtakia watoto wao ambao Allah amewafungulia katika dunia kwa ilmu ile ile ambayo mzazi alijipinda, pengine labda auza viazi vya karai, bajia, maskini akajipinda kumsomesha yule mtoto, lakini akadharau upande wa kumtambulisha Mola wake yule mtoto, atajuta leo au kesho. Kwa hiyo wazazi tusidharau jambo hili, kuna akhira jamani, ndio mustakbal. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Watakataji siku ya kiyama linalong'aa kuliko mwanga wa jua, kama alivyotueleza Mtume sallam. Muhifadhishe mtoto wako kitabu cha Allah, na msiyasikie haya mkaanza hamasa, basi mimi mwanangu nitakahifadhi Qur'an. Sasa mtupie mwalimu fulani, mwambie haya, huyu mfanye ahifadhi Qur'an. Ukafikiria haya ni kama juisi hivi, wapewa mtu yuanwa kisha iwa wahafidhu al-Qur'an hapo hapo. Kuna kazi, ona taji laja tu hivi hivi. Hili taji hili kuna kazi imepita kubwa kwa yule mzazi mpaka akastahiki kuvishwa taji kama hili. Hapa duniani yenyewe huwezi pewa taji fulani au medali fulani mpaka uwe umefanya kazi kubwa kabisa mpaka ukashinda katika jambo fulani. Kamba sasa wewe wastahili kuvikwa taji fulani, si ndivyo? Ama hulala tu. Kwa wazazi mnaowapelekea watoto wenu waalimu wakawahifadhisha Qur'an, msifikirie wale walimu kazi yao kuwahifadhisha watoto Qur'an. Kuna kazi huko nyumbani. Sasa mtoto wampelekea mwalimu, akirudi nyumbani PlayStation ndio yake. Toto bichwa bovu kabisa, limekaa hivi lacheza tu mpaka saa 7 saa 8 za usiku, mtoto acheza tu. Kisha asubuhi amwambia mwalimu, mbona hakuhifadhi leo? Ahifadhi nini? Ahifadhi nini PlayStation? Ikiwa umeweka nyumbani PlayStation na wengine waita tab, basi we baba muovu sana, huwapendi watoto wako. We waona wawapenda, wallahi wawaharibu watoto wako. Na waulize wazazi wote, na maneno yangu kama ni ya uongo, waulize wazazi wote walionunulia watoto wao PlayStation ama tab, waambie, wakwambie kheri gani wameichuma kwa wale watoto. Hiyo tab imewaletea kheri gani? Hilo tab mpe Qur'ani visome. Yuataka kucheza, toka nje nenda kacheze kule, wenzako apige kelele kule, kapige mpira kule we mpaka uchoke urudi. Tokwa na jasho huko nje. Lakini toto linkaa tu hivi, kitambi cha mea tu, matavu yanakuwa na nini, acheza tu yeye. Kisha mzazi yuko pale pale amewekewa bisi hapa, amewekewa sijui nini, akitoka pale ala mtele na nini, basi huyu ndo atakasome. Alafu hawa ndo yuhariruna al-Quds. Inshallah hawa ndio watakaochukua Quds kule kutoka kwa Mayahudi. Hawa hao watoto wa PlayStation. Kisha juu yake usiku usiku angalie filamu. Siku ya pili, siku ya tatu, kuna vijana hapa mimi huwaona hapa wasoma madrasa. Wengine walikimbia hapa. Kijana anajishegi sijui limetoka wapi, utafikiri kuku kimuona yule kishungi. Anajishegi mtu limeelekea kushoto sijui kulia. Kaasnimatil bukhtil maila.
Mtoto wa kiume apoteza muda kwenye kioo kuliko dadake. Hawa ndio yuhariruna al-Quds. Alafu watu wapiga kelele, mashekhe, mashekhe nini wewe wafanya nini wewe nyumbani? Baba PlayStation. Kwa hili jambo lataka jidd na ijtihad na kuamua kubadilika maisha yako kwa ajili ya Allah, ikiwa watakia kheri wanawe. Haya bado sijayamaliza, tayazungumzia kesho tena vizuri kabisa insha Allah. Mwanzo hii hadithi wa urshidu ila tariqatin nafi'atin fi hadha albab, kuanzia hapo ndio kupazungumzia insha Allah taala njia nzuri ambayo itasaidia watoto wakihifadhi na kusoma Qur'an kabisa hapo hapo waitendee kazi. Hiyo tutakuja kuzungumzia kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.